Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, insha Allah tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kipo hewani, ndio maana nikampenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia changamoto ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa zikijitokeza katika maisha yake. Kuna idadi ya matukio mbalimbali ambayo yakijitokeza kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, vipi aliweza sawa sawa changamoto zake au changamoto za masahabi zake, vipi aliweza kuzigeuza zikawa na janib ijabi katika maisha na maisha yakaendelea. Hakuna kiumbe ambaye anajua nafsi za binadamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana anapotoa maelekezo, anapotoa mafunzo, mafunzo yale yanakuwa na taathira kubwa sana. Katika baadhi ya changamoto ambazo zinampata binadamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alizokuwa akazitolea maelezo na akazitolea mafunzo maalum, kama kwenye ibada ya funga, faqala sallallahu alaihi wasallam, wa in imru'un qatalahu, akitokea mtu ataka ugomvi au kamtusi, faliyaqul inni mru'u saim, amwambie mimi nimefunga, aseme inni mru'u saim, mimi nimefunga. Haya maneno ukiyasema kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ametupa mafunzo ambayo yanatuonyesha kwamba funga inawezekana kwa maneno yale ikawa ni sababu ya kuweza kukunyong'onyeza na ukashindwa kuweza kufanya funga yako ikabatilika kwa machafu ya kupigana au machafu ya kumfanyia mtu matusi, kumfanyia radi ya matusi. Faliyaqul inni mru'u saim. Vile vile katika baadhi ya changamoto Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anazipita na vile vile akazifuka azifunza, ambayo ni darsa kwa umati wake aweze kuyapita, ni mtu anayopata msiba, aliposema kwamba yote atakapata msiba, basi katika maneno makubwa ambayo atakiwa kuyasema aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sote ni wa Allah na sisi sote kwake tutarejea. Mola wangu naomba ajirni fi musibati, nipe malipo kwenye msiba wangu huu, wakhluf li khaira minha, na nipe kitu badala kuliko ambacho kimenitoka. Maneno haya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ameweza kuyazungumza kama vile ni sehemu ya kuweza kupita changamoto mbalimbali. Vile vile katika baadhi ya maneno Mtume wa Mwenyezi Mungu ambayo ameweza kuyazungumza ambayo yanaonyesha ni sababu ya mtu kupita changamoto tofauti tofauti. Jambo likija tofauti na mwenyewe unavyotaka, sema qaddara Allahu wa ma shaa faal, Allah amekadiria, na lolote ambalo limekadiriwa na Allah basi Mwenyezi Mungu ndilo analolifanya. Qaddara Allahu wa ma shaa faal, hili neno ambalo analisema mtu anapata changamoto mbalimbali na ili aweze kuzipita, basi mojawapo ni kumuomba, ni kusema maneno haya qaddara Allahu wa ma shaa faal, Allah alishalikadiria kabla hajaniumba mimi, lakini analokadiria Allah ni lazima litimie. Ndugu yangu mtazamaji, hii Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiye ambaye ametufunza katika matukio mbalimbali yanapokuwa yamempata Muislamu aweze kuzipita vipi, aweze kuzipita katika aina gani. Lakini katika aina nyingine Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akizigeuza changamoto kuwa ni sehemu nzuri ya Muislamu. Ni tukio la yule mwanamke aliyokuja akamwambia, ya Rasulullah, inni mraatun usra, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mwanamke ambaye napata maradhi ya kuanguka, fad'u Allah li, niombee Allah niondolee maradhi haya. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka vumilia, makazi yako ni peponi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akampa kitu mbadala, na Mtume wa Mwenyezi Mungu aliyasema haya an tariki alwahi, Aliyasema kwa njia ya wahai kuletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. In shi'ti sabarti walakil janna wa in shi'ti da'awtu Allah laki fayuafik, na kama utaona huwezi nitakuombea Allah kuondoshee maradhi, lakini sitokuwa na dhamana kwamba kuingia kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke akaondoka akasema, bal asbir ya Rasulullah, nitavumilia. Yule mwanamke akaondoka. Baadaye akaja akarudi tena kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, Mtume wa Mwenyezi Mungu, fad'u Allah li alla atakashaf, niombee kwa Mwenyezi Mungu basi nisionekane sehemu kwenye mwili wangu nikianguka. Mtume wa Allah akamwombea. Akaligeuza tukio lake lile ambalo ilikuwa ni changamoto nzito ambayo ilikuwa kama vile haiwezi kuvumilika. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaimgeuzia ya kuvumilia kwake itakuwa ni sababu ya kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ilikuwa ndio mafunzo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu namna gani ya kuweza mtu kukabiliana na changamoto na vile vile kuweza kuzipita. Nyingine ilikuwa ni dua za kujikinga na matukio kabla hayajatokea. Ndio utakuta imekuja katika baadhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kharaja min baiti safaran, atakayetoka kwa nyumbani kwake kwa ajili ya safari au ghairi au kwa jambo jingine, faqala bismillah amantu billah wa'tasamtu billah wa tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, isipokuwa Allah atamruzuku, atamjalia kheri katika kile ambacho kimemtoa na atamkinga na shari na yale ambayo anaweza kuyaendea. Subhanallah, ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, kiumbe wa ajabu, ndio nikampenda, alijua dunia ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kila sehemu anatoa mafunzo ya kuweza kupambana na changamoto katika kila hatua. Hii ni changamoto ambayo haijui ikoje. Akasema atakayetoka nyumbani kwake, faqala bismillah amantu billah wa'tasamtu billah wa tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, isipokuwa Allah atamruzuku kheri ya kutoka kwake na atamkinga na shari na kule kutoka kwake. Bimaana atakayesoma dua hii amepata dhamana ya kuweza kufanikiwa katika mambo yake, sawa sawa ni ya safari au ni mambo yake ya mtaani. Pamoja na mengi, lakini dua imenishangaza katika hii dua imekariri zaidi neno la Allah, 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 Allah mara tano. Man kharaja min baiti safaran, akitoka nyumbani kwake kwa ajili ya safari au ghairi, kwa jambo jingine, faqala bismillah, bismillah, Allah, amantu billah wa'tasamtu billah wa tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yani limekariri lafdhi aljalala mara tano, kila neno ndani yake kuna lafdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, vile vile katika baadhi ya adhkari mbalimbali ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam ametufunza, na ukiziangalia nyingi ni kujikinga na changamoto mbalimbali. Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wa min adh-dhilla wa min al-qilla wa a'udhu bika min an udhlima. Najikinga Mwenyezi Mungu kwako na umaskini na uchache wa vitu, najikinga vile vile na wa min adh-dhilla wal-qilla wa a'udhu bika min an udhlim, na najikinga mimi Mwenyezi Mungu kudhulumiwa au mimi kudhulumu. Haya yote Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa akifundisha namna gani mtu kuweza kujinasua katika changamoto tofauti tofauti. Akhi wa ukhti, ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi chako Naona Nikampenda. Leo nazungumzia njia mbalimbali ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akizitumia katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini nyingine mbalimbali katika baadhi ya akwali ambazo zinaonyesha katika kujinasua na changamoto mbalimbali ni mtu kujikumbusha changamoto hii ambayo unaipata kwamba ina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqail li usrati mzee Ammar, familia ya mzee Yasir, afwa, familia ya mzee Yasir aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna, Subirini familia ya mzee Yasir, kwani nyinyi makazi yenu ni peponi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwa akiwafunga sana masahabi, akifunga sana umma na maisha yao na kero zao, na kuleta kwenye macho yao ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sabran fa inna maw'idakumul janna, kuweni wavumilivu kwani makazi yenu mtapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi wa ukhti, katika baadhi ya vitu ambavyo vinamtoa mtu katika changamoto mbalimbali ni mtu awe na kathratu dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, ambayo ndio alikuwa nayo Mtume wa Mwenyezi Mungu, na maisha yake ilikuwa kinywa chake ni ratban bidhikrillah. Na hili ni moja ambalo katika baadhi yale mazuri ambayo tunayozungumza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takulu Aisha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasalam akimtaja Mola wake katika wakati wote, wakati wote. Yadhkuru Allah fi kulli ahyani, akimtaja Mola wake katika wakati wote. Na ndiyo maana ile dua ya kutoka chooni Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema ghufrana, kwa Mwenyezi Mungu msamaha wako, wanasema kana kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipotoka palitokea muda angalau wa dakika 10, robo saa, alikuwa kama alikuwa nje ya ibada akimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, katika baadhi ya akwali za ulama rahimahumullah. Ndugu yangu mtazamaji, ndio maana nikampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na leo na ashiria namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu aliweza kupita changamoto mbalimbali. Yote ni maiyatullah, ile istishari bi maiyatillah, kumfunga mja wakati wowote na Mwenyezi Mungu. Tangu qaddara Allah wa mashaa faal, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haya yote inni mru'u saim, haya maneno yote haya ni kumfunga mja na Allah subhanahu wa ta'ala, na kumfunga kwake inakuwa ni sababu ya kuweza kupita changamoto ile na kuweza kupata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kabla hatujamalizia kipindi chetu ambacho kwa sababu hizo ndio nikampenda kumfunga mtu na kero zake na mambo yake, kumfunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijamaliza kipindi, tuchukue tukio ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu katika changamoto kubwa kubwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in tuhlik hadhihi al-asaba falan tu'bada fil ard, Mola wangu, hichi kikosi hichi ambacho nimekilea nimekifunza, ukikiangamiza hichi Allah hautoabudiwa. Akaomba Mtume wa Mwenyezi Mungu usiku kucha, hata nazala madada minas samaa, mpaka malaika wakashuka kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kuweza kumtoa katika kero la vita lile, na akatoka na ushindi Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma in tuhlik hadhihi al-asaba, Mola wangu kikiangamiza kizazi hichi, falan tu'bada fil ardhi, hautoabudiwa Mola wangu ardhini. Na Mwenyezi Mungu akawaokoa masahabi kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kulikuwa na maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Allahumma inna haula jia, Mola wangu hawa wana njaa, fa at'imuhum, Mola wangu hawa wana njaa, basi Mwenyezi Mungu walishe. Allahumma innahum ura, Mwenyezi Mungu waja wako hawa wako tupu, Mwenyezi Mungu wavishe. Hii ilikuwa ni tadharru ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam fi ghazwati Badr. Tuishi hapa ndugu yangu mtazamaji, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi.